Kwa sehemu ya Jennifer, mtoto huyu alizaliwa. Kwanza kabisa nilisahau kuambia tu alizaliwa watoto walikuwa wawili, mmoja alikuwa hana macho, kila sehemu alikuwa na maandishi tu ya alama, ila mwenyewe sasa akawa amepoteza maisha hospitali ya Rufaa Bugando. Huyu sasa akakaa, baada ya kukaa hapo akawa anakaa akikalishwa chini, nguvu zote zinaishia, anaishia chini hapo. Mama yake sasa akahangaika naye, baadaye tukapata msiba huko Mwanza, mama yake akamleta, lakini akaja kumtelekeza. Nikaona kwamba nibebe tu jukumu langu nikapeleka hapa nyumbani. Nilipomleta nyumbani tulikaa kama miezi mitatu, mtoto akaanguka kifafa, akaanza kuanguka kifafa hapo. Basi hapo nikawa nahangaika naye tu hivyo, hali iliyonileteza kabisa mpaka nikahangaika sana na kupata matatizo mawazo. Nikaona kwamba bora nifanyeje, niwe na bima. Ndio baba huyu mshemeji akanitafutia mambo haya, akazunguka kwa hilo nani Jennifer huyu matatizo yake ni ya kuanguka kifafa na ulemavu. Mama yake alinitelekeza.
Babake Jennifer.
Baba yake yuko Mwanza na yeye ana siku nyingi sana naumwa, ila anakuja analeta nguo, sabuni.
Mama yake ndo mtoto wako?
Mama mtoto wangu kijana, mama yake naye alishagaolewa. Ila wakati wa kuumwa alikuja kakaa kama wiki nzima. Kwa sehemu ya Jennifer, mtoto huyu alizaliwa. Kwanza kabisa nilisahau kuambia tu alizaliwa watoto walikuwa wawili, mmoja alikuwa hana macho, kila sehemu alikuwa na maandishi tu ya alama, ila mwenyewe sasa akawa amepoteza maisha hospitali ya Rufaa Bugando. Huyu sasa akakaa, baada ya kukaa hapo akawa anakaa akikalishwa chini, nguvu zote zinaishia, anaishia chini hapo. Mama yake sasa akahangaika naye, baadaye tukapata msiba huko Mwanza, mama yake akamleta, lakini akaja kumtelekeza. Nikaona kwamba nibebe tu jukumu langu nikapeleka hapa nyumbani. Nilipomleta nyumbani tulikaa kama miezi mitatu, mtoto akaanguka kifafa, akaanza kuanguka kifafa hapo. Basi hapo nikawa nahangaika naye tu hivyo, hali iliyonileteza kabisa mpaka nikahangaika sana na kupata matatizo mawazo. Nikaona kwamba bora nifanyeje, niwe na bima. Ndio baba huyu mshemeji akanitafutia mambo haya, akazunguka kwa hilo nani Jennifer huyu matatizo yake ni ya kuanguka kifafa na ulemavu. Mama yake alinitelekeza.
Babake Jennifer.
Baba yake yuko Mwanza na yeye ana siku nyingi sana naumwa, ila anakuja analeta nguo, sabuni.
Mama yake ndo mtoto wako?
Mama mtoto wangu kijana, mama yake naye alishagaolewa. Ila wakati wa kuumwa alikuja kakaa kama wiki nzima. Yaani wazazi wenzangu nawaomba sana, mkipata mtoto, Mungu akiwajalia kuwapatia mtoto wa hivi, mleeni tu, msichoke, msiogope kufua mavi yake, fueni kwa moyo mzuri tu.
Naitwa Aisha Richard, ni mkazi wa Nyarugusu. Nina watoto wawili ambao wana ugonjwa wa sikoseli. Toka nimewapata ugonjwa ulioanza wana miezi 6 kwa kila mmoja. Nilipitia changamoto kubwa sana, nilikuwa na tatizo la kuishiwa damu baada ya mwezi mmoja. Nimeenda Sengerema, nimelazwa hapo Geita, nimelazwa sana hapo. Ila kwa sasa hivi nashukuru Mungu wanaendelea vizuri. Kuna dawa wanazotumia kila siku, ni kuna vidonge wanazotumia nipo hospitalini. Huo ugonjwa huwa kuna fika tu wanafika sehemu wanakakamaa, damu ikiisha mwilini na kupooza na kuwa macho ya njano. Akishaongezewa damu ndio wanakaa vizuri. Na kingine nazingatia sana mboga mboga za majani ndio wanazotumia, uji wa lishe ili kuongeza damu mwilini na madawa ya kienyeji.
Kwa mwezi
Kwa mwezi haina idadi, maana sipigagi mahesabu.
sema hata nimekuwa nikitumia gharama kubwa kuwahudumia matibabu pamoja na chakula kwa
Yaani kwa chakula chao kwa hesabu yani ya haraka haraka kwa mwezi takriban 150,000.
pamoja na dawa au chakula pekee
Chakula tu.
na dawa
Dawa kwa mwezi ni shilingi 50,000 kwa wote wawili.
kwa wote wawili.
Maana vile dawa wanazotumia hazina bei sana.
Haya sasa.
Kwa mimi itanisaidia hata kama akiugua, hata kama ni sasa hivi, Hata kama nitakutwa sina hela, nitachukua ile bima, nitaenda hospitalini yote, nitapokelewa kwa haraka haraka. Maana hapo mwanzoni ilikuwa hata kama ukienda mpaka upate mtu wa kutoa damu ndo damu mtoto aongezewe. Kwa hiyo kama sio hivyo itabidi msubiri kwanza.
Mbili. Napenda sana kuwashauri Watanzania wanaotelekeza watoto, natakiwa watambue watoto na wenyewe wana haki ya kulelewa, wasiwatelekeze. Ukizaa mtoto mlemavu usimtelekeze, mlee tu, mpe malazi mema, mpe malezi, mpe kila kitu anachohitaji duniani, kwa sababu na yeye ni binadamu kama binadamu mwenzie. Msiamue kumtelekeza Watanzania wenzangu, nawasihi sana, msijaribu na msisubutu kutelekeza watoto.
Mimi naitwa Rusekelo Noah Mwaikenda, ni afisa mtendaji wa kata ya Nyarugusu. Kwanza kipekee ni wapongeze mgodi wa Nyamaigoro, lakini pamoja na mdau wetu Bwana Musa. Jambo hilo walilofanya ni kubwa, ni jambo ambalo linaenda kutengeneza faraja mpya kwa wale watoto. Wale watoto walikuwa si peke yao tu wenye huzuni, ilikuwa ni huzuni ya familia. Wazazi walishahangaika mpaka ilifikia hatua wameshakata tamaa, wamemwachia Mungu. Sasa wanaenda kutengeneza matumaini mapya. Lakini tunatarajia wale watoto ni kizazi cha kesho, watakuwa na watoto wao, na kama watabahatika kuwa viongozi ama kufanya shughuli zao kwenye jamii hii, ambao pia itakuwa ni matunda kwa watu wengi. Kwa hiyo mimi niwapongeze, lakini pia nitoe wito. Nyarugusu tuna wadau wengi, lakini pia wanashiriki shughuli nyingi. Tunaomba pia walione hili. Kuna watoto wengi ambao wana mahitaji maalum, watoto ambao ni wagonjwa washakata tamaa, tuna watoto hawana mahitaji hata ya shule. Tunaomba kwa namna mtu ambavyo alivyo na uwezo wake. Si lazima utoe kikubwa. Kuna mtu anashindwa kwenda darasani kwa sababu ya sweta tu. Mwingine amekosa kiatu tu. Kwa hiyo naomba wadau wote kwenye kata hii ambaye anawiwa ama anacho chochote awasaidie hawa watoto. Tuna imani hii ni taifa la kesho, ndio Watanzania watakuja kutuongoza sisi tutapokuwa tumezeka ama tumeondoka. Asante.
Asante. Kwa majina naitwa Musa Makumiane Masanja, ni naishi Mwatulole Geita, najishughulisha na shughuli za uchimbaji ya madini ya dhahabu katika eneo hili la Nyarugusu. Kilicho nisukuma mpaka nitoe sadaka ya bima za afya kwa watoto wenye mahitaji maalum watano. Watoto wawili wanatoka shule ya zahanati Nyarugusu, lakini watoto wawili wanatoka shule ya Mwabageni Nyarugusu, na pia mtoto mmoja mwenye mahitaji maalum mwenye ulemavu aliyetelekezwa na wazazi wake mliomuibua nyinyi wanahabari, anatoka katika kata ninayoishi mimi, kata ya Mwatulole. Nimewiwa kutoa bima ya afya ya kila mtoto kwa thamani ya 150,000, kwanza kwa sababu ya zawadi ya Mama Samia kwa makuu anayofanya katika Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, na lakini pia watoto niliowapa leo bima za afya, Mungu akasimame juu yao na wakatibiwe, ambao mmojawapo ni mlemavu wa viungo vyake pamoja na akili aliyeko Mwatulole, lakini walioko hapa pia mmoja ni mlemavu wa akili lakini pia ni mlemavu wa viungo. Mmoja na wale wawili watoto wa familia moja wana matatizo ya sikoseli, wana matatizo ya mnaita sijui selimundo, na kwa mujibu wa maelezo ya wazazi wametabika na wanahitaji kila nahisi kama sio mwezi au kila wiki wanaenda hospitalini kuongezwa damu. Sasa nikaona kuliko kwenda na kesh, mimi niliona angalau nitoe bima ya afya, kazi za wazazi zibaki moja tu, kwa wanawapeleka hospitalini wanapata matibabu. Asanteni sana. Mungu awabariki Watanzania ambao mnaombea watoto hawa wapate afya njema.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.